Endelea Wizara ya Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Ally Saleh Alberto.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba sasa swali langu namba 75 lipatiwe majibu mujarrab na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Ally Saleh Ali, mbunge wa Malindi, lenye vipengele A na B kama ifuatavyo. Mheshimiwa Mwenyekiti, ibara ya 6 ya mkataba wa uanzishaji wa Jumuiya ya Afrika Mashariki imeainisha misingi mikuu ya kuzingatia ili kuiwezesha Jumuiya ya Afrika Mashariki na nchi wanachama kufikia malengo yake. Katika kutekeleza matakwa ya ibara hiyo, nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zimegawanya madaraka katika mihimili mitatu, yaani bunge, mahakama na wakuu wa nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mihimili hii inajiendesha kwa kanuni na taratibu zake, ambapo wakuu wa nchi kupitia baraza la mawaziri husimamia utekelezaji wa shughuli mbalimbali za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwemo maelekezo na maamuzi ya wakuu wa nchi. Bunge limepewa mamlaka ya kuwakilisha wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki, kutunga sheria, kusimamia utekelezaji wa miradi na programu za jumuiya pamoja na kupitisha bajeti ya jumuiya. Na mahakama ina mamlaka ya kutafsiri sheria za Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa dhamira hiyo ya kusimamia misingi mikuu ya utawala bora na demokrasia ya Jumuiya ya Afrika Mashariki, nchi wanachama hupokezana uwenyekiti wa jumuiya. Aidha, uendeshaji wa shughuli za jumuiya hufuata vikao rasmi ambavyo ni shirikishi kuanzia ngazi ya wataalamu, makatibu wakuu, baraza la mawaziri na wakuu wa nchi. Hivyo maamuzi yanafikiwa ni yanayokubaliwa na nchi zote sita, yaani consensus. Mathalani, nchi hizo zimekubaliana kutuma waangalizi wa uchaguzi kwenye chaguzi kuu za nchi wanachama. Mheshimiwa Mwenyekiti, vile vile Jumuiya ya Afrika Mashariki hutoa fursa kwa sekta binafsi na asasi za kiraia kuwasilisha hoja na masuala mbalimbali ambayo hufanyiwa maamuzi kupitia vikao rasmi. Pia wananchi wa Jumuiya ya Afrika Mashariki kupitia mabunge ya nchi zao hufanya uchaguzi wa wabunge wanaowakilisha nchi hizo katika Bunge la Afrika Mashariki. Halikadhalika, Mahakama ya Jumuiya ya Afrika Mashariki ina mamlaka ya kusikiliza mashauri mbalimbali kuhusu ukiukwaji wa haki za binadamu ndani ya Jumuiya ya Afrika Mashariki. Mheshimiwa Mwenyekiti, mfumo wa ukosoaji katika Jumuiya ya Afrika Mashariki unafanyika kupitia Bunge na Mahakama ya Afrika Mashariki. Bunge hilo limepewa mamlaka ya kusimamia utekelezaji wa shughuli za Jumuiya ya Afrika Mashariki, ikiwa ni pamoja na kuandaa ripoti mbalimbali zinazowasilishwa na kujadiliwa ndani ya Bunge. Hatua hiyo imewezesha bunge hilo kutoa mapendekezo ya hatua za kuchukuliwa na baraza la mawaziri. Vile vile, kupitia Mahakama ya Afrika Mashariki, wananchi hupeleka mashauri mbalimbali na mahakama hiyo imeweza kufanya maamuzi ya kesi mbalimbali dhidi ya serikali ya nchi wanachama.
Mheshimiwa Alberto.
Mheshimiwa Mwenyekiti, base ya swali langu ni kwamba na target jumuiya, nchi wanachama na wananchi wanafaidikaje na hali hiyo. Sasa uchaguzi wa serikali za mitaa ndio chanzo cha awali kabisa cha kupima utawala bora kwa upande wa haki ya kuchagua na kuchaguliwa, haki ya maoni na kujieleza kwa hapa njia ya kufanya kampeni, lakini pia ni kigezo cha kupata serikali shirikishi kadri inavyowezekana. Je, kwa hali ya tirivyogo hili la wagombeaji kutoka upande wa upinzani kukatwa kwa zaidi ya asilimia 90, je, itakuwa ni Tanzania haioni kwamba inakiuka matakwa hayo ya Afrika Mashariki? Swala la pili, kwa matokeo tunayoona hapa nchini, madai ya haki za binadamu ambayo hata Human Rights Watch juzi imetutaja, lakini pia kwamba kushrink kwa public space, lakini pia kuwanyima wananchi fursa ya kuona bunge live, lakini pia kuwaweka mashehe wa Kiislamu kwa miaka 7 ndani bila kuwafungulia shauri, lakini pia kutokuwa na tume huru.
Je, serikali ina
Sasa Mheshimiwa Ally Saleh, maswali swali unaongeza, unaongeza, uliza mawili tu, moja tayari, la pili malizia.
hivyo sawa. Je, serikali ya Tanzania haioni kwamba haikizi vigezo vya kuwa na utawala bora na haki za binadamu?
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Mwenyekiti, swali la kwanza anasema, je, Tanzania ikiuki viwango kwa mjibu wa Afrika Mashariki? Mheshimiwa Mwenyekiti, Tanzania ni nchi ambayo inafuata misingi ya utawala bora, misingi ya haki ya binadamu kama ambavyo imeainishwa kwenye Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na nyaraka nyingine za kimataifa. Endapo kunatokea malalamiko yoyote, tumesema bayana kupitia Afrika Mashariki, yoyote ambaye amekwazwa na lolote anaweza akaenda kulalamika kupitia Bunge la Afrika Mashariki, lakini kupitia Mahakama ya Afrika Mashariki. Na serikali hii ya Tanzania ndiyo imeamua kuwa mwanachama ili kuwapa fursa wananchi wake kutoa malalamiko kwenye vyombo hivyo. Hicho ni kitendo cha wazi kabisa kwamba serikali hii inaweza na inajali haki za binadamu. Mheshimiwa Mwenyekiti, amesema pia kuna malalamiko, kuna Human Rights International Watch. Mheshimiwa Mwenyekiti, malalamiko yanatoka mengi sana. Ni vizuri yachunguzwe, yanatoka wapi, yanaletwa na nani na kwa nia ipi, na yakifika yashughulikiwa kwa mjibu wa muundo ambao unao. Lakini mwakishie Mheshimiwa Ally Saleh Alberto, mbunge wa Malindi, kwamba Tanzania ni nchi ambayo inaheshimu sana haki za binadamu, demokrasia na utawala bora.
Asante.